Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Naam, asante sana mtazamaji wa ITV kwa kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki kuwa kituo chako nambari moja kwa habari za michezo na burudani pia hapa hapa unazipata kupitia ITV. Karibu sana kwenye kipindi cha Bundesliga na DW kupitia hapa ITV, na tunaitizama ligi ya Ujerumani Bundesliga ambayo imeendelea kwa weekend iliyopita, matokeo ya kijiri tofauti, lakini tutajili katika maeneo mengi mengi yanayohusu ligi ya Ujerumani ikiwemo pia taarifa za tetesi hizi za usajili. Karibu sana. Mimi ni Khalid Msabaha. Hii leo nimepata bahati ya kuungana na ndugu yangu Bruce Amani kutoka Bonn, Ujerumani. Habari za tangu mwaka jana bwana Bruce?
Salama kabisa Khalid, nashukuru sana kuungana nawe leo katika kipindi.
Bana kabisa, hatujaungana muda mrefu, lakini leo imekuwa bahati na nimefurahi. Lakini ningependa tuanze kwa hizi tetesi ambazo zipo katika ligi ya Ujerumani. Bayern wanatajwa kutenga kiasi cha dola milioni 25 kuwazidi kete Liverpool kwa Xabi Alonso.
Ni kweli Khalid, kama kuna kocha anayewindwa sasa hivi nadhani ni Alonso, na hakika kulingana na mambo yanavyoenda sasa hivi anastahili kuwindwa kutokana na hiyo kazi, kwa sababu amefanya kazi nzuri sana mpaka sasa, na swali ni je, atasalimu amri na kujiunga na vilabu ambavyo vinamtafuta? Ni yeye mwenyewe kuamua kwa kweli, lakini sasa nadhani jibu ni wazi kabisa kwamba hataki kusikia kelele zozote zinazohusu mustakabali wake, na mwenyewe ameyasema hayo na kuyarudia katika siku za karibuni. Sasa hizo tetesi ni nadhani zinatengenezwa na vyombo vya habari, na kuna hizo ripoti kwamba Liverpool na Bayern wanaiwinda saini yake msimu ujao, kwa sababu ikizingatiwa kwamba aliwahi kuzitumikia klabu hizo akiwa mchezaji. Bayern Munich inajipanga kufanya mageuzi makubwa zaidi baada ya msimu huu, na ndio maana nadhani tayari wameanza kutafuta mbadala, na Alonso jina lake lipo juu kwenye orodha yanayoweza kuchukua mikoba kutoka kwa kocha Thomas Tuchel atakayeondoka, na wanahisi kwamba yeye anaweza. Wameangalia kazi anayofanya Leverkusen na wanadhani kwamba wakimchukua basi wanaweza wakachukua mkondo ambao wanataka wauchukue na kuanza upya, kwa sababu enzi ya Bayern ambayo tulifahamu sio tena, imeisha, na wanataka kuanza enzi mpya.
Lakini wewe ni mwenyeji hapo Ujerumani, na kwa Alonso kutoka Leverkusen kwenda Bayern, unafikiri kutakuwa na mazingira magumu kiasi gani kwenye ufanyaji wa kazi, hususan ukizingatia Bayern msimu huu ni washindani wa Leverkusen katika mbio za ubingwa? Sasa kama akitoka itaonekana kama amewasaliti hivi, na pengine atakutana na kuzomewa labda kwa mashabiki kwenye baadhi ya mechi wanapokutana Bayern na Bayer Leverkusen.
Khalid, kandanda wakati mwingine ni mchezo wa ajabu sana, na sidhani kama itashangaza kama ataondoka Leverkusen na kuelekea Bayern. Makocha wanabadilisha vilabu kila wakati. Tumemwona Tuchel akiwa katika Dortmund, klabu ambayo ni hasimu mkubwa wa Bayern Munich. Kwa hivyo kitu ambacho pengine tunaweza tukajiuliza ni nini kitamfanya awache mradi mzuri ambao wanautengeneza, ndio ameanza tu kuutengeneza katika Leverkusen, aanze kutengeneza upya mradi mwingine katika klabu ambayo sasa hivi ipo katika hali ngumu kweli. Tetesi hizo zinatengenezwa nadhani na vyombo vya habari na sio kwamba vinatokea kwa wahusika wenyewe, wajua. Lakini uamuzi wa pia wa Bayern kusema kwamba wanamwachisha kazi Tuchel mwishoni mwa msimu, pengine ujumbe kwa Alonso na timu yake kwamba bwana, kuna nafasi hapa, ukimaliza shughuli msimu huu basi ibuka upande huu mwingine wa Allianz Arena.
Uje.
Kwa hivyo kuna hayo, lakini sidhani kama Alonso sasa hivi anaweza akaamua kuondoka mapema hivi.
Sawa, ni makocha sasa wamekuwa wakiwaniwa hivi sasa baada ya wachezaji, lakini Bayern tunaona msimu huu umekuwa mgumu sana kwa upande wao. Kauli ya Bayern kwamba wataachana na Thomas Tuchel mwishoni mwa msimu huu imemfanya Thomas Tuchel naye kujibu. Anasema kwamba hadhani kama yeye ni tatizo kubwa pale Bayern, kwamba yeye ndo tatizo, akiondoka watakuwa wamepata mwarobaini wa tatizo.
Naunga mkono hizo kauli kusema ukweli. Kwa kiwango fulani nadhani Tuchel sio wa kulaumiwa kabisa kutokana na mparaganyiko ambao upo katika klabu ya Bayern Munich. Ikumbuke kwamba haya matatizo hayajaanza msimu huu, yamekuwepo wakati Pep Guardiola alipoondoka, wakamleta makocha wengine, Niko Kovac akaja, wakamleta Julian Nagelsmann, lakini bado mambo hayajawa mazuri sana. Nadhani matatizo ya Bayern Munich yanaanzia juu uongozini na kutiririka uwanjani kutokana na pengine mfumo wa usajili wa wachezaji, mabosi wenyewe wa kilabu, mitazamo yao na uwekezaji. Na sasa kukiwa na mambo kama haya, alafu makocha wanaoletwa pale kuwa katika mazingira ambayo ni magumu sana na kukosana na baadhi ya wachezaji, inakuwa ni tatizo kubwa kweli. Na sasa hivi wanamleta Max Eberl ambaye ni mkurugenzi wa spoti aliyewahi kuwa Gladbach na pia RB Leipzig. Anaanza wiki ijayo majukumu na atahusika na mchakato wa kutafuta wachezaji wapya na hata kuwauza waliopo na kumtafuta kocha mpya ili kupanga sasa mkondo mpya wa Bayern Munich. Mparaganyiko huu umekuwepo na nadhani unahitaji kazi ngumu kweli, itabidi wavumilie ili kurejesha Bayern katika kiwango ambacho tunakifahamu.
Wanasema hata dhahabu ili ing'ae inapita kwenye moto. Alphonso Davies, swala la kwenda Real Madrid inaonekana ni la muda tu.
Hizi ni tetesi ambazo zimeshika kasi Khalid, hasa katika siku za karibuni kufuatia mazingira yanayoshuhudiwa katika timu hiyo ya Bayern tumeyataja. Kumekuwa na madai ya kuzuka mpasuko miongoni mwa wachezaji na kocha Tuchel kwamba tangu ameingia hapo kuna tetesi kwamba kuna uvumi kwamba aliwaweka pembeni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamejihakikishia nafasi katika kikosi cha kwanza, na wanatajwa kama Joshua Kimmich, Leon Goretzka na hata Thomas Müller, huyu ni mchezaji nguli sana wa timu hiyo na wengineo. Na hizi kelele zimeongezwa pia kuhusiana na hali ya mkataba wa Alphonso Davies, huyo beki wa kushoto, raia wa Canada. Na Real Madrid wanahisi kwamba wana nafasi nzuri ya kumnyakua na kumpeleka Santiago Bernabeu, kwa sababu Alonso anaonekana kusita kurefusha mkataba wake ambao bado amebaki na mwaka mmoja mkataba kuisha. Kwa hivyo ni tetesi zilizopo, lakini Alonso mwenyewe anasema kwamba alisema mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu na mojawapo jarida la majarida ya hapo Jerumani kwamba anajihisi kuwa katika mazingira mazuri katika klabu ya Bayern Munich na anaichezea timu nzuri kabisa, mojawapo ya timu bora kabisa barani Ulaya. Kwa hivyo hataki kusikia chochote kuhusu habari za kuhama manini, lakini katika kandanda chochote kinaweza kikatokea kwa kweli.
Kabisa, inawezekana kauli yake pia anaizungumza ni kwa sababu ya kulinda maslahi ya mkataba wake. Nimkumbushe tu mtazamaji wa ITV kwamba tunaendelea kuzungumza mambo mengi yanayohusu ligi ya Ujerumani, Bundesliga, na tumeanza kutizama tetesi na huyo ni Bruce Amani akizungumza nami akiwa huko Bonn, Ujerumani. Mimi ni Khalid Msabaha. Nirudi sasa kuitizama ligi yenyewe weekend iliyopita. Bana, Bayern Munich Leverkusen wanaonekana silaha kubwa kwao sio washambuliaji tu wafungi. Tunaona Xhaka anahusika pia na wakipata ushindi katika mechi iliyopita. Hii ni silaha ya maangamizi kwa Bayern Munich kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
Bila shaka kabisa ni silaha ya maangamizi. Mabao yanatoka kila sehemu uwanjani kwa timu hii ya Leverkusen. Ukiangalia kinyang'anyiro cha ufungaji wa magoli, anayeongoza ni Harry Kane, kisha Serhou Guirassy wa Stuttgart na Loïs Openda, huyu ni wa RB Leipzig. Au ni tatu bora. Lakini ukiangalia orodha hiyo, tano bora, hamna mchezaji yoyote wa Leverkusen ambaye yupo kwenye orodha hiyo, na ikumbuka kwamba Leverkusen wanaongoza ligi na hawana mfungaji bora katika kikosi hicho ama orodha hiyo, inadhihirisha wazi kwamba magoli yanatokana na wachezaji wengi uwanjani.
Ya wafungaji bora.
Mpaka sasa Leverkusen wamefunga mabao 57. Ni timu ya pili kufunga mabao mengi zaidi nyuma ya Bayern Munich ambao wamefunga 63.
Kabisa.
Mfumo wao wa uchezaji unasaidia sana na kuna wachezaji ambao wamenufaika na mfumo huo wa Alonso. Jeremy Frimpong ambaye ni beki wa kulia kwa mfano amefunga mabao 7, wakati mwenzake upande wa kushoto Alejandro Grimaldo naye ana mabao 8. Ni mabeki ambao wanapanda na kushuka na ni wazuri kweli katika umaliziaji. Na ukiongeza kwa mabao ya mshambuliaji Victor Boniface alikuwa amefikisha mabao 10 kabla ya kuwa majeruhi, na inaonyesha kwamba wanaweza wakafunga. Na pia kwenye set piece, mipira ya kutengwa hii wako vizuri. Kuna beki wakati Jonathan Tah Mjerumani amekuwa na mabao muhimu sana ambayo yameipa Leverkusen ushindi katika tangu msimu umeanza. Kwa hivyo nadhani hicho kinawasaidia zaidi kwenda pamoja kama timu na kitakuwa ni silaha kubwa ya kuwasaidia kubeba ubingwa, ikizingatiwa kwamba kwa mfano Bayern wanayumba.
Kabisa. Na tunaona hata msimu uliopita ufungaji wa magoli ama timu zenye ubora wa kufunga magoli kwa wachezaji wengi ilikuwa sio kama hivi sasa kwa Bayer Leverkusen. Tunaona ni mafanikio kwao. Lakini rekodi hii ya kutopoteza mechi 33 inawapa hamasa kiasi gani katika mbio za ubingwa na hatimaye kufanikiwa kutoa ubingwa kama itawezekana?
Ya, ni kweli umezungumzia misimu iliyopita tumeona wachezaji Lewandowski katika klabu ya Bayern Munich, tumewaona wachezaji kama Erling Haaland katika Borussia Dortmund na Christopher Nkunku Leipzig, wote walizibeba timu zao, lakini tofauti na sasa hivi pengine hata Bayern wanabebwa na Harry Kane. Hii rekodi ya Leverkusen ya kutopoteza mechi yoyote mpaka sasa nadhani inawaongezea morali na hali ya kujiamini vijana wa Xabi Alonso na kuwathibitishia wachezaji kwamba mbinu za mwalimu zinafanya kazi na wanapaswa kumwamini katika kile ambacho anawaambia. Wanapaswa kushikana pamoja na kuendelea kupambana, na hiyo pia inawawekea shinikizo lakini la kufikisha mbali rekodi hiyo kwa kweli, kwa sababu wanacheza wakifahamu kwamba kuna kitu wanaweza wakikifanya ambacho ni cha kipekee, kwa sababu katika historia ya Bundesliga hakuna timu yoyote ambayo imewahi kumaliza msimu bila kupoteza mechi yoyote. Kwa hivyo itakuwa ni mara ya kwanza katika Bundesliga, na hicho wanacheza wakikifahamu kwa kweli. Nadhani tutasubiri kuona kama hiyo itawezekana.
Na wanacheza kwa tahadhari kubwa. Nimeona mechi yao iliyopita ilikuwa ni dhidi ya Mainz. Walikuwa na tahadhari kweli kweli, na nimependa aina ya uchezaji wao kiukweli. Lakini inashangaza kuona kocha mwenye umri ambao sio mkubwa sana, Xabi Alonso, katika mechi 49 anashinda mechi 31. Unajua imekuwa ni rekodi kubwa sana. Pengine anazungumziwaje kwa hapo Ujerumani kocha Alonso na timu yake ya Leverkusen?
Kazi nzuri ambayo Alonso anayefanya na Leverkusen, ikizingatiwa kwamba alipoingia katikati ya msimu uliopita timu ilikuwa nambari ya pili kutoka mkiani na akaisaidia kumaliza katika nafasi ya 6 msimu huo, na hii ikafanya watu kumwangalia Alonso kwa jicho jingine, wakasema huyu sasa akiwa na msimu kamili na klabu hii nadhani anaweza kufanya kitu kizuri, na hakika hicho kimetimia kwa sababu kazi ambayo anaifanya Alonso katika timu hiyo ya Leverkusen, kwa kweli wengi hapo Ujerumani wanafahamu kwamba yeye ndiyo kocha bora, na hasa katika siku zijazo nadhani watakuwa na kocha ambaye atakuwa ni wa kiwango cha hali ya juu kabisa. Mwenyewe anasema kwamba hawazi zaidi kuhusu hizi rekodi ambazo wanaziweka kila siku Leverkusen. Anasema rekodi ni muhimu ndio, lakini baada ya kupata mataji. Kwa hiyo licha kuwa anafurahi kuweka rekodi hizo, muhimu ni kupata mataji, na anasema hicho ndo anachokizingatia zaidi kwa sasa, na hakuna, kama nilivyosema, hakuna timu katika Bundesliga ambayo imemaliza msimu bila kubeba taji. Kwa hivyo tutaona atafikisha wapi. Sasa hivi tunaweza kusema ni kocha mzuri, lakini mpaka abebe mataji alafu ndo tujue tutamweka wapi.
Tuwaguse Bochum, timu ambayo ilitoka kushinda dhidi ya Bayern na ni timu ambayo imevutia watu wengi kwa aina ya uchezaji wake na hasa kusumbua timu vigogo hapo Ujerumani. Mechi iliyopita wanakutana na hali ngumu tena.
Bochum kwa kweli ni timu ambayo wengi walikuwa na matarajio makubwa kwamba tangu imepanda hiyo, Bochum na Heidenheim ni timu mbili ambazo tangu zimerudi katika Bundesliga zinacheza kwa kiwango ambacho wengi hata hawaamini kwamba ni timu ndogo kama hizo. Lakini msimu huu lengo nadhani ni kubaki katika Bundesliga, ikizingatiwa kwamba kuna changamoto hasa katika nusu ya chini ya ligi. Kuna timu zinapambana kweli, na Bochum ukiangalia nadhani ina uwezo huo, licha kwamba kikosi kipana mno, lakini wanacheza kwa mfumo ule ule na kwa kujiamini, Hawaondoki katika mbinu za mwalimu na wanahakikisha kwamba wanapata matokeo. Kwa hivyo nadhani moja ya timu ambazo licha kuwa zilianza vizuri sana katika msimu huu, lakini sasa hivi ipo katika nafasi ambayo inatia wasiwasi, lakini nadhani lengo ni kubaki katika Bundesliga na hilo litafanikiwa.
Bayern wanashinda dhidi ya RB Leipzig. Mechi hii ilikuwa ya aina gani?
Khalid, mechi hii ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza Bayern waliingia wakiwa na shinikizo kubwa kwa sababu walikuwa wamepoteza mechi tatu mfululizo katika mashindano yote, mechi tatu za mwisho, na walihitaji kupata pointi hasa kwa sababu Leverkusen walikuwa wameshinda mechi yao Ijumaa, na pia ilikuwa ni mechi ya kwanza tangu uamuzi wa kumtimua kocha mwishoni mwa msimu. Kwa hivyo ilikuwa ni nzito kwao, na Leipzig kawaida watatiza sana hawa Bayern. Dhidi ya Bayern wanacheza kivingine kabisa, na Bayern walikuwa wanakumbuka Super Cup wakati Dani Olmo aliwaangamiza, alipiga hat-trick. Sasa katika mechi hii nadhani wanamshukuru Harry Kane ambaye aliwaondolea fedheha na kuwapa pointi tatu muhimu kupitia mabao yake mawili, na bao la ushindi alilifunga katika muda wa majeruhi, na hapo Bayern walifahamu kwamba walinusurika kwa kweli. Kipindi cha kwanza kilikuwa na nafasi, walikuwa na nafasi chache Bayern kufunga, na katika kipindi cha pili Leipzig wakarudi kwa kujiamini zaidi kivingine kabisa na wakapambana, licha kwamba Kane alifunga bao, Leipzig wakasawazisha na mechi ikaendelea hivyo kwa tahadhari kubwa, lakini katika dakika za mwisho mwisho kabisa Bayern wakashambulia na wakaendelea kubisha hodi, na Harry Kane kutokana na kiwango chake akapata bao lililowapa pointi tatu. Kwa hivyo ni ushindi ambao ni wa mashaka kwa kweli. Bayern nadhani wameshinda, lakini kazi ipo.
Watu wengi wanawapa nafasi bado, naamini hata msimu uliopita walikuwa kwenye hali ngumu kama hivi, lakini Bayern anaweza akachukua ubingwa. Gap la pointi 8 unaamini linaweza likafikiwa dhidi ya Leverkusen?
Khalid, nadhani ni mazingira tofauti kwa sababu mpinzani wa Bayern msimu uliopita Borussia Dortmund alimtuza Bayern taji kwa kweli, alimpokeza tu moja kwa moja kwa sababu Dortmund walichohitaji ni kupata ushindi tu katika uwanja wao wa Signal Iduna Park, lakini Mainz wakawabana ikatoka sare, na Bayern walihitaji bao la dakika za mwisho mwisho kutoka kwa Jamal Musiala na wakapata ubingwa, lakini kwa faida ya mabao. Kwa hivyo tunaweza kusema msimu huo Dortmund waliwaruhusu Bayern kushinda. Msimu huu lakini ni tofauti kabisa, kwa sababu Leverkusen wanawinda kwa mara ya kwanza ubingwa wao wa kwanza kabisa wa Bundesliga, na hii kiu nadhani ndio itawasukuma mpaka mwisho.
Kabisa.
Hawezi kuruhusu kupoteza kama mechi tatu alafu Bayern nao washinde zote 11 zilizobaki. Nadhani inawezekana katika kandanda, lakini sasa hivi nadhani kinyang'anyiro cha farasi mmoja, na huyo farasi ataamua atoroke na kombe au ampe Bayern ubingwa.
Asante sana Bruce Amani, na nikutakie kila la heri bana huko Bonn, Ujerumani.
Asante sana Khalid, asante.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, huyo ni Bruce Amani akiungana nami hapa mubashara. Tumezungumza naye vitu vingi kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Leo hii tulikuwa tunatizama kivingine zaidi, hasa nje ya uwanja huu. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye ligi ya Ujerumani ambavyo ni tetesi, lakini ni kocha akihusishwa Alonso kwenda katika klabu ya Bayern, na bila shaka umeweza kufahamu vitu vingi ambavyo vinahusu hilo na klabu yake ya Leverkusen. Nahitimisha hivyo kwenye kipindi hiki cha Bundesliga, na mimi ni Khalid Msabaha. Asante kwa niaba ya mwenzangu kutoka Bonn Ujerumani, Bruce Amani. Mimi ni Khalid Msabaha. Tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV. Kuwa makini.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.